Kuwa kuna teknolojia mpya ya maji safi na salama? Pia okoa muda wa kupata punguzo kubwa la bidhaa kibao kwa bei rahisi kabisa.
Bei Bomba inakujia ili kukurahisishia wewe mpenzi wa runinga hii ili kuweza kujua punguzo katika maduka na biashara mbalimbali hapa Tanzania.
Ni kila Jumapili saa 5 usiku na marudio ni Jumanne saa 4 asubuhi. Bei Bomba pekee, hapa hapa Channel 10 pekee, kilicho bora kabisa. Habari zako imekujia chini ya udhamini wa Evoque Group. Safi Water Purifier, maji safi na salama kwa teknolojia bora kwa bei nafuu. Na Da Prime Ice Call iliyosajiliwa kwa namba S1276.
Habari za hapo ulipo mpenzi mtazamaji, tunaelewa kwamba maandalizi ya Christmas bado yanaendelea na bila shaka CS Online TV inaendelea kukuletea habari zako za wiki nzima kutoka mataifa mbalimbali hapa duniani. Na utakuwa nami mtangazaji wako Doris Msendo, na kwa kuanzia habari zako zitaanzia nchini Burundi. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ametangaza kampeni ya kuhamasisha kura ya kubadili katiba ambayo inaweza kuongeza utawala wake kwenye nchi hiyo mpaka mwaka 2034. Akizungumza na umati wa maelfu ya wakulima katika wilaya ya Gitega mapema wiki iliyopita, Nkurunziza aliwatishia wale wanaotaka kudhoofisha kura ya maoni itakayopigwa mapema mwaka 2018. Alisema kuwa, na nukuu, "Tunachukua nafasi hii kuwaonya wale wanaotaka kuharibu mradi huu, iwe kwa kusema au matendo, kwa kuwa watakuwa wameingia mstari mwekundu." Wanaharakati wa upinzani wamepinga vikali mpango huo ambao wanasema itakuwa mazishi ya makubaliano ya amani ya nchi wanayoita 2000 Peace Agreement. Makubaliano hayo yaliweza kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 13 ambapo watu zaidi ya 300,000 waliuawa. Burundi imekabiliwa na misukosuko wa kisiasa tangu Aprili 2015 wakati Rais Nkurunziza alipotangaza mipango ya kuendelea kuwa rais wa Burundi kwa awamu ya tatu ambapo hatimaye alishinda. Aidha, vurugu hizo zilisababisha vifo vya watu takriban 2,000 na zaidi ya Waburundi 400,000 walikimbia nchi yao. Na habari zako sasa zitaelekea huko nchi ya Afrika ya Kusini. Mahakama Kuu ya Afrika Kusini imesisitiza kurejeshwa kwa mashtaka ya rushwa dhidi ya Jacob Zuma ambaye amekuwa rais wa nchi hiyo tangu 2009. Aidha, mahakama ya rufaa wiki iliyopita ilikazia maamuzi ya mahakama kuu ya awali ili kurejesha mamia ya mashtaka ya rushwa ambayo yalitolewa dhidi ya Zuma kabla ya kuwa rais. Mnamo Aprili 6, 2009, Mamlaka ya Taifa ya Uendeshaji Mashtaka ya Afrika ya Kusini NPA ilitupilia mbali makosa 783 ya rushwa, udanganyifu na utakatishaji wa fedha dhidi ya Zuma kwa kudai kuwa mashtaka dhidi yake hayakuwa na msingi wa kisheria bali yalikuwa na msingi wa kisiasa. Kwa kuweka kando mashtaka hayo, waendesha mashtaka wa serikali walikuwa wamesafisha njia ya urais wa Zuma baadaye mwaka huo. Hata hivyo, tarehe 29 Aprili 2016, Mahakama Kuu ya Pretoria Afrika Kusini ilikataa uamuzi wa Mamlaka ya Mataifa ya Uendeshaji Mashtaka ya Afrika Kusini na kufuta mashtaka dhidi ya Zuma mwaka 2009 na hatimaye kurejesha mashtaka hayo. Na habari zako sasa zitaangazia nchi ya Korea ya Kaskazini. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema kuwa nchi yake inao mpango wa kuendelea kutengeneza silaha mbalimbali kwa lengo la kujiimarisha na kumwangamiza kabisa adui. Televisheni ya taifa ya Korea Kaskazini iitwayo KRT wiki iliyopita ilionyesha video ya Rais Kim pamoja na wafadhili wa silaha hizo wakifanya uzinduzi wa majaribio ya silaha iitwayo Hwasong 15 wakati rais huyo alipohudhuria mkutano wa 8 wa viwanda vya munition katika nyumba ya utamaduni huko Pyongyang. Na sasa tuelekee Mashariki ya Kati huko nchini Palestina.
Shirikisho la Umoja wa Kiislamu OIC limetaka mataifa yote kutambua Yerusalem kama mji mkuu wa Palestina na kukemea msimamo wa Marekani kwa kutoheshimu amani ya Mashariki ya Kati kwa kutambua Yerusalem kama mji mkuu wa Israel. Jumuiya hiyo yenye wanachama 57 ilitoa taarifa hiyo wakati wa kumaliza mkutano wao wa dharura wiki iliyopita, ikitangaza kuwa inatambua Yerusalem ya Mashariki kama mji mkuu wa nchi ya Palestina na kuomba nchi zote kutambua Yerusalem ya Mashariki kama mji mkuu wa Palestina. Azimio hilo lililenga kumjibu moja kwa moja Rais wa Marekani Donald Trump baada ya kutaja Yerusalem kama mji mkuu wa Israel. Aidha, umoja huo ulikataa hoja ya Trump na kusema kuwa ipo kinyume na sheria kwa kuwa uamuzi huo ulikuwa sawa na shambulio la haki za kihistoria, za kisheria, za asili na za taifa za watu wa Palestina, na pia kudhoofisha kwa makusudi juhudi zote za amani, kuamsha ugaidi na tishio la amani na usalama wa kimataifa. Na mpaka hapo, mpenzi mtazamaji wa CS Online TV, hizi ndizo habari zako zilizotufikia hapa mezani kwetu kutoka chumba chetu cha kupashana habari. Sasa nawaachia nyinyi wale wenye kununua urembo, wale wenye kununua zawadi, miti ya Christmas pamoja na nguo. Kazi ni kwenu. Niwatakie matayarisho mema ya Christmas na mpaka wiki ijayo tena. Ulikuwa nami mtangazaji wako Doris Msendo.
Habari zako imekujia chini ya udhamini wa Evoque Group, Safi Water Purifier, maji safi na salama kwa teknolojia bora kwa bei nafuu, na Da Prime Ice Cool iliyosajiliwa kwa namba S1276. Je, unataka muda wa kutosha kutangaza bidhaa zako na unataka kuwafikia Watanzania wengi zaidi? Basi ni katika bei bomba pekee.
Bei bomba inakujia ili kukurahisishia wewe mpenzi wa runinga hii ili kuweza kujua punguzo katika maduka na biashara mbalimbali hapa Tanzania.
Tupigie simu 0711 376161. Tumekusikia, tumekufikia. Ni kila Jumapili saa 5 kamili usiku hapa hapa Channel 10 pekee.